Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amefanya issue fulani hivi ambayo kiukweli inaonekana kabisa dhahiri shahiri amechukizwa na vitendo vya Rayvanny. Yaani Rayvanny amekuwa akimchokonoa every day, amekuwa akimfuatilia, amekuwa akimsema maana kwa muda kidogo sasa hivi tokea walivyotibuanaga Januari ni kwamba Harmonize alinyamaza kimya, akawa anafanya vitu vyake, Rayvanny pia akawa anafanya vitu vyake, lakini ameshangaa kidogo kuona tena ghafla from nowhere Rayvanny ameanza tena kumtupia vijembe Harmonize, kitu ambacho Harmonize ikabidi leo amjibu. Nadhani unakumbuka siku ya jana bwana, nilikuletea update kuhusiana na vitu ambavyo amevifanya Rayvanny kule Moshi Kilimanjaro, katika show ambayo ameifanya siku ya juzi kama sikosei. Sasa Harmonize ile show, katika ile show ni kwamba Rayvanny amefanya freestyle. Unaona, tunafahamu kwamba hicho ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anafanya huko zamani. Ni jamaa kwamba ana uwezo wa kufreestyle pia. Sasa kwa freestyle ambayo ameifanya Rayvanny bwana, amemzungumzia Harmonize. Umeona, amemtupia vijembe Harmonize kwamba mapenzi sio kama kuwasha sigara. Wengine walikuwa wanapost picha za malingo wakiwa jimu na vitu vingine kama hivyo, wakifanya gym wakibeba vyuma vya isidingo, sijui ma six pack wametengeneza, na sasa hivi wameposti mabango wako single, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kabisa kwamba ilikuwa ni dongo kwenda kwa Harmonize. Sasa Harmonize bwana ameiona hiyo na akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story na akadondosha feedback. Sasa mambo yamekuwa ni moto zaidi, yani mambo yamezidi kuwa moto kweli kweli, lakini kabla tujafika mbali nataka nikukumbushe tu bwana, hakikisha unakuwa ni mdau au unakuwa memba mwanafamilia wa Trend TV kwa kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na uchambuzi wa kina kuhusiana na mambo hayo. So ukiwa kama mdau hakikisha umesubscribe. Tukirudi kwenye topic ni kwamba baada ya hayo yote kutokea sasa ni kwamba Harmonize bwana ameposti katika Insta story yake kama nilivyosema kwamba kuna ile show. Ile show sasa ni kwamba Harmonize ameiposti Rayvanny akiwa anafanya hiyo freestyle, alafu akaweka pale ujumbe wake. Nadhani unakumbuka kabisa kwamba Rayvanny alimkandia Harmonize on stage. So nakumbuka kama nilivyosema kwamba Rayvanny bwana alimkandia Harmonize kwa namna moja au nyingine. Sasa hicho kitu ni kwamba Harmonize bwana ameamua amjibu. Ameamua amjibu, na alichomjibu amesema kwamba sema wewe bro, hivi mapenzi ni nini? Au unatakiwa ufanyeje ndio upendwe? I can't believe I'm single again. Sema siku nyingine. Siku nyingine usituiteite wengine, sisi ni wazazi wako tuliotengana. You are so talented Vanny Boy. Ameandika hivyo. Umeona? Hajaandika vibaya, ameandika tu hivyo kwamba you are so talented, ila siku nyingine usituiteite sisi wazazi wako tuliotengana. Alafu akaandika kwamba you are so talented Vanny Boy. Amesema kwamba sisi wazazi wako tuliotengana. Sasa hilo neno la Harmonize alisema kwamba siku nyingine usituiteite sisi wazazi wako tuliotengana, hapo ndipo ambapo watu wakapita nayo hiyo. Wamekuwa wakijiuliza kwamba hapa Harmonize alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba sisi ni wazazi wako tuliotengana na vitu vingine kama hivyo. Watu wameona kama vile amemdharau Rayvanny kwa kumuita yani kwamba yeye ni mtoto mdogo na yeye ni kama baba yake. Umeona? Hivyo ndo vitu ambavyo watu walikuwa wanamaanisha, lakini kuna watu wamehisi kwamba Harmonize alikuwa anamaanisha hivyo, na lakini vile vile kuna watu wamesema hivyo kwamba Harmonize amemwambia Rayvanny kwamba yeye ni mtoto wake au yeye ni mzazi wa Rayvanny kwa sababu Rayvanny yeye alikuwa na date na Paula ambaye ni mtoto wa kufikia wa Harmonize. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize yeye ni baba mkwe au alishawahi kuwa baba mkwe wa Rayvanny. Umeona? So mambo yamekuwa ni mengi, lakini page tofauti tofauti pia zimeripoti kuhusiana na hii kwa sababu imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimetrend kweli kweli huko mitandaoni. Sasa hapa kuna page hapa wakaandika kwamba Harmonize amemuomba Rayvanny aache kuwa anamuongelea au anamtolea mifano kwenye nyimbo zake kwa sababu wao ni wazazi wake japokuwa wameachana. Umeona mambo hayo? Okay, page nyingine tena wakaja wakaandika the same thing wakiwa wameandika kwamba sisi ni wazazi wako tuliotengana, naomba utuheshimu. Wameandika hivyo. Kumekucha jamani, mapema sana. Kutoka kwenye Instagram ya Harmonize ameweza kushare video inayotamba huko mitandaoni ikiimba michambo ya Rayvanny kuhusiana na mapenzi ya Kajala na Harmonize.
Yalivyoisha mpaka Harmonize akajiandika kwenye mabango kwamba yuko single. Hivyo basi Harmonize ameweza kuiweka kwenye Insta story yake na kuandika ujumbe mzito juu ya Rayvanny. Unaona bwana? Okay, page nyingine hapa pia wameandika the same thing, wakasema kwamba baada ya ile video clip ya kauli ya Rayvanny kuhusiana na Harmonize, baada ya ile video clip ya kauli ya Rayvanny kuhusu Harmonize na Kajala kuachana kusambaa, Harmonize ameibuka na kujibu hilo kupitia Insta story yake. Harmonize ameandika kwamba sema bro, hivi mapenzi ni nini? Au unatakiwa ufanye nini ndio upendwe? I can't believe I'm single again. Sema siku nyingine usituite wengine, sisi ni wazazi wako tuliotengana. You are so talented Vanny Boy. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba okay, Harmonize amekubali uwezo wa freestyle wa Rayvanny na amemwambia kwamba asiwaite yeye na Kajala wengine, kwani wao ni wazazi wake walioachana. Unaona mambo hayo. Okay, page nyingine tena hapa, yes, page ni nyingi kweli kweli zimeripoti kuhusiana na hili. Kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize amemjibu Rayvanny, short and clear, hawajaleta mambo mengi. Lakini kuna page hapa amesema kwamba baada ya Rayvanny kuimba mistari iliyofanana na hali ya Harmonize, leo Harmonize amejibu huku akimalizia kwa kumsifia kuwa Rayvanny ana kipaji. Katika posti hiyo Harmonize amemtaka Rayvanny siku nyingine akitaka kuimba kama hivyo asiwataje yeye na Kajala kama watu wengine, bali awataje kama wazazi wake waliotengana. Umeona? So hiyo hapo ndipo watu walivyoona kama vile Harmonize amemdharau Rayvanny kwa namna moja au nyingine, kama vile amemkejeli kwa kutokana na hicho kitu ambacho ameandika kwamba yeye na yani akiwa anataka kumtaja, yani Harmonize amesema kwamba Rayvanny kama anataka kumtaja yeye na Kajala, yani Harmonize na Kajala awatambulisha au awataje kama wazazi wake waliotengana. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize bwana amekifanya, ambapo kimezua pia mjadala huko mitandaoni kutokana na hiyo issue au hilo neno moja tu ambalo ameliweka kwamba sisi ni wazazi wako tuliotengana. Hilo ndilo wabongo walilolishikilia kwamba ehe, kwa nini amesema hivi? Imekuwa kama vile amemdharau kidogo Rayvanny kwa namna moja au nyingine. So mambo kiukweli yamekuwa ni mengi sana, lakini still hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu. Kwanza kabisa weka maoni yako wewe, ili swala umelichukuaje, umelichukuliaje? Umehisi kwamba Harmonize ameandika hivi kwa wema tu, hakuwa na ubaya wowote, au unahisi kwamba alivyoandika hivi alikuwa ana agenda au alikuwa na intentions zake kama vile kumcriticize au kumuonyesha dharau kidogo kijana Vanny Boy kutoka Mbeya? Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Pia vile vile unazungumziaje swala la Harmonize kusema kwamba amemwambia Vanny Boy kwamba ana kipaji? Unahisi kwamba ni kweli amemwambia hivyo kutoka moyoni au amemwambia tu kama kumzomea? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.